Tujipe pole sote kama wabunge, tumempoteza mbunge mwenzetu, mama mwenzetu, mama yetu. Tunaweza tutamkumbuka kwa michango yake, akitetea wakulima, wafugaji, lakini kikubwa tutamkumbuka kwa mbali ya kwamba ni mbunge, lakini kwa kutusaidia kutupa neno la Mungu. Kwa hiyo nitoe pole kwa familia na Mungu ailaze mahali pema peponi, amina, roho ya mama Gertrude Rwakatare. Hakika huwezi ukamwelezea na ukamaliza, lakini nitoe pole kwa familia, na kwa kweli ni msiba ambao umetushtua.
Ni kweli kabisa tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mbunge mwenzetu Mheshimiwa Mchungaji Dr. Gertrude Rwakatare ambaye ni mchungaji wa kanisa la Mikocheni B Assemblies of God. Ni mama ambaye tumeishi naye vizuri katika bunge letu, na ile dhana ya uchungaji haikuishia tu kule kanisani, lakini hata hapa bungeni mara zote, hata katika michango yake alikuwa anatuasa sana tuishi katika hofu juu ya Mungu. Kwa hiyo tunaliona ni pengo kubwa kwetu, lakini pia ni pengo kwa wanawake wa mkoa wa Morogoro ambao yeye kwa nafasi ndio alikuwa anawakilisha kupitia UWT kwa maana ya Chama cha Mapinduzi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aijalie safari yake iwe yenye heri na ampokee katika pepo yake.
Jina naitwa Sofia Mwakagenda, nawakilisha wanawake wa mkoa wa Mbeya. Kibinafsi nimesikitika sana kwa kifo cha Mama Rwakatare kwa sababu tunafahamu fika kwamba alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini pia alikuwa ni kiongozi wa wanawake wa mkoa wa Morogoro. Amekuwa ni kiongozi na ni kiongozi mwenye mfano, sisi vijana tulikuwa tunajaribu kumuiga, lakini si tu hivyo, amelea watoto yatima wengi. Ninaamini kwamba kanisa la Mikocheni B limempoteza, lakini kuna familia nyingine kubwa nyuma yake inayomwazia, na hili hiyo ni fundisho kwetu sisi tuliobaki, tunaacha alama gani katika dunia. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mungu amempokea na ameifanya safari yake na mwendo ameumaliza, na sisi tuliobaki tuweze kufanya mambo makubwa ambayo yeye aliyafanya. Binafsi kwenye mambo ya kulea watoto yatima ndio kitu pekee nakiona alikifanya katika taifa hili la Tanzania. Asante.
Niseme kwamba nimepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha mbunge mwenzetu, lakini pia alikuwa mama yetu, Mama Rwakatare. Kwa kweli tumesikitika sana kwa sababu sisi kama wabunge tumekuwa naye kwa muda mrefu, lakini vile tumeshirikiana naye vizuri, lakini alikuwa pia ni mama yetu wa kiroho kama ambavyo inafahamika, alikuwa ni mchungaji. Kwa hiyo kwa kweli kifo chake kimetugusa sana. Lakini kipekee kabisa mimi kama naibu waziri wa habari, Mama Rwakatare alikuwa pia ni mjumbe wa kamati yetu ya huduma za jamii. Kwa hiyo alikuwa ni mama ambaye kwa kweli amekuwa na mchango mkubwa sana, na hata kamati ya mwisho nakumbuka pia tulikuwa naye, tulishiriki naye. Na kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye ana mawazo mazuri sana kwa kamati na michango yake mizuri imekuwa ikisaidia sana kamati yetu. Kwa hiyo kipekee sisi tumesikitika sana, lakini hatuna namna ya kusema zaidi ya kusema kwamba Bwana Mungu aweze kumpokea na aipumzishe roho yake mara pema peponi. Lakini kipekee kabisa pia nitoe pole kwa familia ya marehemu, lakini kwa kanisa lake, lakini kwa wabunge wote wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Amina.